Sasa tunaambiwa tutoke katika Babeli, maana ni saa ya kuharibiwa kwa Babeli. Sasa kabla ya hapo, maana kabla ya jambo lote lazima kufunguliwe na maombi, tuweze kuweka eneo hili na anga hii katika, tuweze kuwasiliana ama tuweze kuunganika na mbingu, ili mbingu iweze kutupa maneno ambayo tutakayo, maneno ambayo mbingu inataka tunene mahali hapa. Wacha tukafungue kwa maombi ili mbingu tuunganike na mbingu. Mtumishi, utafungua kwa ombi.
Sawa. Tunakushukuru jioni ya leo Mungu. Tunasema ni asante kutuleta mahali hapa. Tumeletea watu wako neno. Tunaomba sasa utupe neno, tusome Biblia kulingana venye ilivyo. Tuhubiria watu wako waisikie ndio waweze kujua ukweli. Tunaomba ukae pamoja nasi, utuongoze. Tunaombea mahali hapa, utufungulie hii, tukianza kufungua hii mkutano, ukuwe pamoja nasi mpaka wakati tutakuja kumaliza. Saidia watu wako wasikie neno yako. Tunaomba wajue ukweli. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tunaomba utuonekanie. Tunaomba utumulikie njia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba wale wagonjwa waponye, wale wako na njaa Mungu tunawaombea wasaidie wapate cha kukula, kwa sababu wewe ndiye Mungu na wewe ndiye mwenye vitu vyote. Tunasema ni asante kwa afya, ni asante kwa kuwa mahali hapa. Tunasema ni asante. Pokea sifa na shukrani, na tumeomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Yes.
Sasa mkutano wetu umeweza kufunguka, tumeweza kuunganika na mbingu. Sasa ni wakati wa kuanza unena yale mbingu inataka. Hebu nisaidie Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Najua watu wanaweza shangaa ni vitu gani hizi watu mko nazo, kwa nini mnazitoa, kwa nini mnatumia? Ukiona kila kitu ambacho tuko nacho hapa ni lazima kiko kwenye maandiko, ndio maana tuko nazo hapa.
Kwa Biblia.
Sasa hebu acha tuone kama tunapewa ruhusa na Biblia kutoa hizi karatasi, maana huwa ni kitambaa kikubwa, lakini sasa hakiko hapa, maana mahubiri haya yanaendelea, yani tuseme ni Kenya mzima ama dunia mzima. Kuna watumishi hawa wengine wetu kama yule alikuwa hapa wako Kisii, wengine pale town ukienda roundabout Mdhuru utawapata hapo kila siku, na wengine huwa wanazunguka mpaka Rwanda, Kongo, huko kokote Tanzania. Sasa ni kubwa, sasa huwa vyombo vinatumika saa zingine. Haya, tuende mtumishi, soma hapo.
Isaya ni 30 kuanzia mstari wa 8.
Twende.
Inasema haya,
Isaya,
enenda sasa, andika hili katika kibao mbele ya macho yao.
twende. Andika hili sasa katika kibao mbele ya macho yao.
Lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Sasa tunaichora kwa kitabu, yani ili iwe nini?
Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Twende.
Lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Sawa.
Kwa ushuhuda hata milele.
Sasa ni kwa ushuhuda hata milele, maana kuna yani tukisoma hivyo tu kwa Biblia hautaweza kuelewa. Sasa ni lazima ichorwe ama iandikwe, ikifunzwa unaona ni kile kitu kiko kwa Biblia. Sasa inafunzwa kama imeandikwa.
Ndio.
Twende.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Twende. Sawa. Sasa wale hawataki kuona hizi ama kusikia hizi maandiko, yanasema ni watoto waasi ambao hawataki kusikia nini? Sheria ya Bwana.
Sheria ya Bwana.
Twende.
Waambiao,
Soma.
waonaji msione,
Sasa wanaambia waonaji wasione nini hiyo?
na manabii Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Sasa manabii wasitoe mambo, yani maneno ya mambo ya haki.
Ndio.
Tuende kwa nini?
Tuambieni maneno laini.
Sasa watu hawataki haya maneno maana ni mazito. Hawataki. Sasa wanaambia watumishi ama manabii, hatutaki mambo mazito, mtupe mambo laini, kwa sababu hawataki kuyasikia haya. Twende.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno Yadanganyayo.
Twende. Sasa yani wasihubiri maneno yale yanafaa, wahubiri maneno ya uongo, yale yanadanganya.
Ndio.
Twende.
Tokeni katika njia.
Sasa unajua ukisikia kwa Biblia njia, maana Yesu yeye ndiye anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu akija kwangu, sasa mtu haji kwa Baba ila kupita kwa Yesu.
Ndio.
Na sasa ndio unasikia Yesu akasema njia ni mbili tu peke yake. Ndio sasa maana yake ukileta njia kwa Kiarabu inaitwa dini. Dini sio neno la Kiswahili, dini ni Kiarabu. Ni sawa na kusema Jumamosi. Jumamosi sio Kiswahili, Jumamosi ni Kiarabu. Maana yake inamaanisha Sabato. Maana ya Jumamosi ni Kiarabu. Ukitoa katika hiyo Kurani ya Waarabu utapata iko hapo. Sasa maana kuna njia ni mbili. Sasa ndio ukitumia ile Kiswahili watu wametumia, wamezoea Kiarabu, ndio unasikia dini ni mbili ama njia ni mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Sasa wale wanaambia manabii wao wanene maneno ya uongo, maneno laini, watoke katika njia. Twende.
Tokeni katika njia.
Sawa.
Geukeni mtoke katika mapito.
Wageuke watoke katika mapito ya Mungu.
Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
Oh, sasa wamkomeshe mtakatifu wa Israeli mbele yao. Yaani mtakatifu wa Israeli ni yule mtu atakuwa anasema kweli. Na washukuru sana watu wa hapa, maana mahali huwa kunaenda kuhubiriwa saa zingine hivi huwa watu wafurahii na huwa watu wapendi. Ingekuwa tayari washaenda polisi. Sasa wanaenda polisi, mnafungu, mnakuja mna ati oh, hawa watu wanafanya nini? Wanatuingilia na ni Bible tunasoma. Sasa mkienda pale polisi, mnaweka Bible hapo, mnaweka hapo. Unamuuliza, wanaulizwa sasa wamekosa aje? Unaanza kusoma hivi, wanaambiwa polisi tokeni hapa. Kwa sababu si ni Bible inasomwa na hii inasomwa. Sasa hata polisi wanashangaa, huwa wanashangaa. Sasa wanaambiwa haya, hatuoni nini hapo. Sasa nawashukuru watu hapa, maana hatujaona hilo hapo kwenu. Twende.
Basi kwa ajili ya hayo,
Basi kwa ajili ya hayo,
Mtakatifu wa Israeli asema hivi.
Sasa mtakatifu wa Israeli asema hivi, Mungu anasema hivi.
Kwa sababu walidharau neno hili.
Sasa walidharau neno hili, yani hawataki kusikia neno hili.
Na kutumainia jeuri.
Sasa wanatumainia jeuri. Umefika ngapi? Ukifika 13 usimame.
Sawa. Kwa sababu walidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi.
Twende.
Na kuyategemea hayo. Nisome ya 13.
13.
Basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka.
Sasa wale watu hawasikia ama wale watu hawataki kuenenda katika neno, uovu huo unakuwa kwao, na mahali hapo kutakuwa ni mahali kama palipo Bomoka.
bomoka.
Sawa.
Palipo tayari kuanguka patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja.
Sawa. Sasa nenda Habakuki 2 uanzie mstari wa kwanza tafika 4. Maana haya ndio maandiko mawili, maana Biblia inasema ushahidi wa watu wawili ama watatu na udhibitike. Ndio unaona pale hata kesi lazima uwe na mashahidi wawili ama watatu. Bila mashahidi unaambiwa kesi yako haina mashahidi, hauna mashahidi. Hata kama umetendewa jambo na ni kweli na hakuna mashahidi, unaambiwa hauna mashahidi.
Hauna mashahidi.
Sasa hata Biblia huwa inasema hivyo, maana hao pia wanatoanga maneno kwa Biblia. Hata wanasayansi wote wanatoa maneno kwa Biblia.
Habakuku ngapi?
2.
Aha.
2, anzia 1 utafika 4.
Habakuku 2 kuanzia 1 inasema hivi.
Seme.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Sasa mimi nitasimama katika zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulaumika kwangu.
Twende. Twende.
Mbona akanijibu akasema, andika na iandike jozi ukaifanya iwe wazi,
Sasa ukisikia jozi, maana yake ni ndoto, kama ile ya Danieli aliyoota, alisema ameona njozi. Sasa huyu anaambiwa aandike njozi. Twende.
iwe wazi sana katika vibao ili
Aiso.
aisomae apate kuisoma kama maji.
Aha. Sasa wakati utaandika hii, maana ingekuwa kubwa pale, tukikuelezea utaelewa haraka, yani utaisoma kama maji, utaielewa haraka kuliko kama tukichukua tu Biblia pale tukuanzie Danieli akaona mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa ya tai. Sasa hii hautaelewa haraka. Kama kuna nini hapa sasa, ukiona hapo ndio unaona yenyewe kweli iko hapo ndani. Twende.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Sasa haya maneno ni kwa wakati ulioamriwa, una wakati wake tu, maana Mungu ni mtu wa saa ama mtu wa muda. Akitoa akisema kipindi chake, kama wana wa Israeli walipewa miaka 490. Sasa anaenda na huo muda, ukifika ni hivyo. Sasa haya nayo ni kwa muda tu, ni kwa muda. Tuende.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Sasa hii jozi ambayo aliambia waandike inafanya haraka kufikiria mwisho wake,
wala haitasema uongo.
maana hii haitasema uongo.
Ijapo kawia igoje,
Sasa ijapo kawia, yani ijapo chelewa, ingoje, maana haitasema uongo. Sasa kwa kuwa haina budi, kwa kuwa haya maneno yote lazima yatokee,
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia, haitachelewa, lazima ifikie. Maana hii dunia ilipewa miaka 6,000, yani ndio yote ikuje iharibiwe ni miaka 7,000. Lakini ule mwaka, yani miaka zile wanadamu watakaa katika hii dunia ni miaka 6,000. Mwaka wa 7,000, mwaka mmoja ule unafanya 7,000 ni ambao shetani atakuwa amefungwa hapa, hana mtu wa kudanganya, na watu wote wale watakuwa wenye dhambi watakuwa wameuawa hapa. Hiyo ni Yeremia 25, 25 mstari wake ni wa ngapi? Utasoma baadaye nitakupa. Sasa maana hapo ndipo nini? Miaka tumepewa miaka 6,000. Sasa ukihesabu miaka 6,000 inatoka kutoka wakati dhambi ilipoingia mpaka gharika ni miaka 2,000. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1, Mwanzo 5. Ukianza na Mwanzo 5, Adamu akaishi miaka 130. Uchukue akazaa Seth. Seth akaishi miaka 135. Ukifika kwa Nuhu, ukifika kwa gharika ni miaka 2,000. Hata ukichukua kitabu cha Mathayo, uanze hii peji ya kwanza hii. Unaambiwa wamepanga hapo ni vizazi vingapi? Vitatu. Na kizazi generation ni miaka 40. Sasa unahesabu hiyo yote hapo, utakuta hiyo miaka iko hapo. Haya, kutokea gharika mpaka Yesu kuwekwa msalabani ni miaka 4,000. Sasa ni miaka 2,000 imebaki. Na Yesu aliwekwa msalabani mwaka wa 31, 31 AD. Hapo ndiye alisulubiwa. Na huo mwaka ndiye alipaa kwenda mbinguni. Sasa ni hesabu rahisi tu. 31 AD. Sasa tuko mwaka gani?
Tuko 2025.
Sasa hii 25 ni ile Mroma aliongezea, maana kwa Biblia pale ukianzia Mwanzo 6, not 6, Mwanzo 7 hadi Mwanzo 8 utapata mwezi uko na siku ngapi? 30. Mwaka uko na siku ngapi? 360. Hakuna zaidi ya hapo. Sasa hizi ni zile ziliongezewa juu, ndio watu wafanya nini? Wapotee. Hatusemi ati Yesu anarudi huo mwaka, ndio hiyo miaka ina hii.
Sasa kutokea hapo ndiye anasema hakuna mtu anafanya nini?
Naisha.
Atajua. Kujua nini? Kujua wakati mlango wa rehema utafungwa kwa watu wote. Lakini mlango wa rehema kufungwa kwa watu wale waliopewa ukweli huwa unajulikana wakati sheria ya Jumapili itakapopitishwa, inaitwa Sunday Law. Wakati itapitishwa ni inakuja na New World Order. Sasa wakati huo itapitishwa, wale watu walipewa ukweli watangazie watu ukweli, hao ndio wanaanziwa hukumu. Maana Mungu anasema hukumu inaanzia kwa nyumba yake, nyumba yake ya ibada. Sasa wale waliopewa ukweli wakakataa kupewa ukweli, hao ndio hukumu yao inaendelea, inaanzia hapo. Haya, huku andiko gani mtumishi?
Nisome 4.
Soma 4 alafu tupotee.
Tazama, roho yake hujifuna,
Twende.
haina unyofu ndani yake,
Sawa.
lakini wenye haki ataishi kwa imani yake.
Sasa ndio nasikia hapo mwenye haki ataishi kwa nini?
Imani yake.
Kwa imani. Sasa nenda, umemaliza?
Imeisha.
Nenda ile Ezekieli 16, Ezekieli 16 mstari wake ni wa 30. Maana jana mahali tuliachia kuwa Babeli, yani kuna huyu mwanamke, kuna mwanamke, yani kuna mnyama ambaye mwanamke, yani mnyama anaendeshwa na mwanamke. Sasa tukaona maandiko yalisema mnyama ni serikali, mwanamke ni kanisa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukichunguza tu wewe mwenyewe hii dunia, ni nani president na nani kiongozi wa kanisa? Hiyo hata kuto kutumia Biblia kumtambua utaelewa ni nani. Maana hakuna president dunia hii mzima, yeye ndio president na yeye ndio nani?
Kiongozi wa kanisa.
Kiongozi wa kanisa dunia mzima hakuna. Maana ndio hiyo, mwanamke kanisa, mnyama serikali. Na hiyo ni Ufunuo 17.
Ndio.
Sasa hii ni kanisa Katoliki. Ndio mahali Biblia inaongelea.
Inaongelelea.
Sasa ana majina ya makufuru.
Ndio.
Na jina imeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Ndio.
Sasa hebu nenda hapo, nenda hiyo tuone makahaba, yani kahaba, kahaba. Kahaba maana yake inamaanisha nini?
Ulikuwa umesema tusome Ezekieli 16 ngapi?
Ezekieli 16:32. Maana kahaba ni nini?
Ezekieli 16:32 nasema hivi: watu huwapa makahaba wote zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote kwa ajili ya mambo yako ya kikahaba.
Ehe, twende. Twende. Twende.
Tena katika mambo yako ya kikahaba wewe na mwanamke mwingine ni bali bali.
Hiyo Biblia yako ni tofauti. Ambayo isema mke akaribishaye wageni. Umeanzia 16:30.
Nimesema 33.
Anzia 30.
Sawa.
Sijasikia 30.
Nimesoma mahali umeniambia.
Oh.
Aya, tutarudi nyuma kidogo, ni Ezekieli 16 tuanzie mstari wa 30, inasema hivi: jinsi moyo wako ulivyokuwa dhaifu, asema Bwana Mungu, akiwa unafanya mambo hayo yote, kazi ya mwanamke mzinzi apendaye kutawala watu, kwa kuwa wajijengea mahali pako pajuu pakuu penye kichwa cha kia
30. Twende. Sawa.
katika kila njia kuu, lakini hukuwa kama kahaba.
Sawa.
Kwa maana udhalimu kupokea ujira, mke wa mtu azinzie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Sawa. Sasa kahaba ni mke wa mtu, yani ni mwanamke ambaye ameolewa. Sasa anaenda na wanaume wengine. Huyo ndiye anaitwa kahaba.
Ndio,
Sasa na tumeambiwa hili kanisa ni Kwa hivyo ni kahaba kwa nini?
ni kahaba.
Maana tumeambiwa ni kahaba. Kwa nini ni kuwe kahaba? Maana linachukua mafundisho yasiyo ya Kristo. Maana mwanamume ni Kristo, sio?
Sasa kanisa linachukua mafundisho yasiyokuwa ya Kristo, ndio maana linaitwa kanisa kahaba.
Kahaba. Ndio.
Na Biblia inasema liko na watoto.
Ndio.
Maana imesema ako na jina la siri, imeandikwa ni Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Ndio. Mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
Hebu weka kamba ya Biblia hapo uende Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5. Soma kwanza.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5, nasema hivi: na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na iseme. Twende. Sasa kwa hivyo kanisa ni kahaba, alafu liko na watoto.
Ndio.
Sasa na ukitaka kujua tabia ya mtoto ama msichana, wanasema unaangalia mama yake ndio uoe msichana.
Wewe msichana,
Tabia zile ziko kwa mama ndio zitakuwa ziko kwa msichana.
kwa msichana.
Hebu tuone kama Biblia inatuambia ama inatudanganya. Hapo hiyo Ezekieli tu 16:44.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako. Akasema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Kwa hivyo kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake walivyo.
Walivyo.
Sasa hili kanisa Biblia inasema ni kanisa kahaba, maana limeacha mafundisho ya Yesu, maana Yesu ndio mume, yani mwanaume.
Ndiye Mungu, Ndio.
Sasa linachukua mafundisho kutoka wapi? Kwa shetani, likipatia watu.
Ndio.
Sasa hebu tuone kwanza, tuende kwanza, Yesu ndio mume ama ni sisi tunaongea? Hebu nipe Wakolosai Wakorintho wa pili 11:2. Maana inafaa tuchukue mafundisho kutoka kwa Yesu. Sasa Yesu ndio mume, maana Yesu anakuja kuoa kanisa lake. Mke wa Kristo ana nini? Ana haki yake, yani ana tuende soma hapo mwanzo Wakorintho wa pili 11:2. Mume ni nani?
Wakorintho wa pili 11:2 inasema hivi: maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa
Twende. Na iseme, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa
naliwaposea mume mmoja,
naliwaposea mume mmoja,
ili nimletee Kristo bikira safi.
Sasa kanisa liliposewa mume, si ndio?
Ndio.
Na huyo mume ni nani? Kristo.
Ndio.
Endelea tuone.
Lakini nachelea,
Lakini nachelewa, hebu twende.
nachelea kama yule nyoka alivyodanganya Hawa hila yake.
Twende. Niyo ukisoma ikifika ikiisha 2 usiongezee.
Sasa niko 3.
Acha hiyo 2 itoshe hapo. Sasa tunaambiwa hiyo. Sasa umesoma ile Ezekieli 16:42 44.
Mama mtu venye alivyo ndivyo binti yake alivyo.
Sawa, kwa hivyo sasa utajua aje watoto ama utajua aje tabia? Unajua tabia ya Sasa mama akifundisha uongo, watoto wanafundisha uongo.
mama. Ndio.
Sasa wacha kwanza tuone fundisho moja la mama, sio?
Ndio.
Maana imesema ako na majina ya makufuru, si ndio?
Ndio.
Kwanza wacha tuone makufuru, kufuru ni kusema nini kwanza. Tutaguza tu kidogo maana tulikuwa tumenini. Sasa hebu nipe Marko 2 mstari wake wa 7. Marko 2 mstari wake wa 7. Maana ana majina ya makufuru. Tuende kufuru moja, alafu
Marko 2 mstari wa 7.
Sawa.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani anawezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja, Ndiye Mungu.
isipokuwa moja, ndiye Mungu?
Kwa Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kusamehe dhambi dunia hii isipokuwa ni Mungu. Sijasema dhambi yako. Kama tumekosana mimi na huyu, hiyo tunasameana.
Tunasameheana.
Lakini sasa nimeua, nimezini, hiyo sio mimi na wewe tunaweza sameana.
Hapana.
Sasa ni Mungu ndiye anakusamehe, kwa sababu si umeua, umemkosea, umevunja amri ya ngapi?
Anakusamehea.
Usiue.
Kwa sita na saba ama tuisome sita.
Pana ni sita. Amri ya sita umeivunja, usiue. Sasa ukiua, mimi ndio nitakusamea?
Hapana, ni Mungu
Sio mimi, ni Mungu. Sasa huyo ndiye anaweza kusamehe.
ndio.
Sasa nipe Isaya 48 mstari wake wa 11. Isaya 48 mstari wake wa 11. Maana ati ako na majina ya makufuru.
Isaya 48 mstari wake wa 1 11.
11, 11.
Kwa ajili ya nafsi yangu,
Sasa Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu,
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Je, litiwe unajisi jina langu,
Je, litiwe unajisi jina langu?
wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Sasa Mungu anasema hawezi akampa mwingine utukufu wake, yaani hawezi akampa mtu jina lake, hawezi akataka mtu akatumia nini? Jina lake.
Ndio.
Tuende
Nisikilizeni, nisikilizeni mimi,
sawa.
e Yakobo na Israeli,
Yakobo na Israeli.
niliyekuita mimi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Sawa. Sasa Mungu anasema yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Hata jina lake hatampa mtu, hata shiriki mtu jina lake.
Ndio, ndio, ndio.
Hawezi kabisa. Sasa ukijiita jina la Mungu, wewe unakufuru.
Unakufuru. Ndio,
Unakufuru ukijiita majina ya Mungu.
ndio.
Hiyo ndio kufuru ya pili. Sasa hebu acha nisome hapa, maana Kiswahili haileti hiyo jina vizuri. Hebu nenda Zaburi 119 mstari wake wa 9. Alafu nitaisoma Kizungu.
Zaburi 119
119
mstari wa ngapi?
mstari wa 9.
Mstari wa 9. Mstari wa 9 nasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Hebu enda 19.
19
Hapana, unasoma Zaburi 101. 101 mstari wa enda 101, 101, 111.
in 119. 111.
Mstari wake wa 9.
Aya, inasema hivi:
Iseme.
amewapelekea watu wake ukombozi.
Sasa hapa na Kizungu inasema hivi: He sent redemption into his peoples. He hath commanded his commandment forever. Holy and reverend his name. Yaani Mungu anaitwa holy and reverend. Yaani mtakatifu. Mtakatifu na reverend. Kwa hivyo ukitumia jina holy and reverend unakuwa umetumia majina ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu
Na pale kwa Isaya 48 mstari wake wa 11 amesema hatampa mtu nini? Utukufu wake.
utukufu wake.
Hatampa mtu jina lake litiwe unajisi, kwa sababu hatampa mtu, hatakubali mtu atumie majina yake.
Ndio, ndio,
Na tunaona hapa watu wanatumia majina ya Mungu.
ndio.
Holy and reverend his name. Yaani Mungu anaitwa holy and reverend. Yale majina ambayo Yesu alituachia tutumie yanapatikana. Hebu tuone. Hebu nifungie hii. Majina yale ambayo tumeambiwa sisi tuyatumie, sio holy wala reverend wala Baba Mtakatifu. Hayo ni majina ya Mungu.
Ya makufuru.
Na ya Mungu. Sasa ukiyatumia unakuwa umekufuru. Maana hiyo ni Mungu peke yake anatumia, ama mwanawe Yesu Kristo ndiye ana ruhusa ya kutumia hayo majina.
Ijapo wewe mwanadamu utakapokuwa unatumia haya majina ati Holy Reverend ama Archbishop, unatumia majina ya Mungu. Hakuna kwa Biblia hii mahali umeambiwa utumie jina Archbishop ama Holy Reverend. Umeambiwa utumie Bishop, Prophet. Hebu acha tu nikupe kitabu, fungue hapo usome.
Waefeso ngapi?
Waefeso, nilikuwa nimenakili hapa. Ni Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11, majina ambayo Yesu aliamrisha watumishi wake wayatumie. Hakuna hapo jina Holy, Reverend ama Archbishop. Hakuna kwa hiyo majina ambayo tumeachiwa tutumie. Maana Biblia inasema huyu mwanamke ako na majina ya makufuru katika nini? Majina ya siri na ni majina ya makufuru. Maana ananena kinyume chake Mungu.
Ndio.
Mungu akinena hivi, yeye ananena hivi. Soma Waefeso 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Sasa wa kwanza, Yesu alitoa wa kwanza kuwa ni mitume,
na wengine kuwa manabii,
wa pili ni manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
watatu wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Sasa na wachungaji na walimu. Sasa kuna mwalimu, kuna wainjilisti, twende, kuna pasta.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Sasa hayo ndio majina ambayo alifanya nini? Alituachia tutumie. Maana ukitafuta kwa hiyo Biblia hakuna jina ambayo umeambiwa utumie ati Archbishop wala nini wala Reverend wala Holy. Hayo ni majina ya nani?
Ya Mungu.
Majina yale alituachia tutumie ni haya, yanapatikana Efeso 4:11.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Sasa hayo ndio majina tumeachiwa tutumie ili kazi ya huduma ya Mungu ifanye nini?
Itendeke.
Itendeke.
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe, yaani kanisa la nani? La Yesu Lijengwe.
lijengwe.
Haya, twende kwa makufuru mengine. Twende kwa kufuru lengine. Sasa hebu soma, hebu chukua hicho kitabu hicho.
Hapa tuko na kitabu Katekisimu ya maswali na majibu.
Naomba ndugu zangu, ukiingia katika dhehebu, unajua wale wa chini huwa hawaelewi. Saizi kama hata Muislamu utapata pale watu wa kudanganya waingie kwa Uislamu, lakini ukishasoma ujue ni nini iko pale ndani, unaweza jihurumia. Maana hichi kitabu saizi soma hapo, alafu tufungue kiusome. Hawezi wakakusomea hapo mahali inasema hivyo, maana ukisomewa hivyo utatoroka. Na wao wanaitisha nini? Wanataka fedha. Sasa ukishatoroka hizo pesa hawatapata. Sasa hawezi kusomea mahali kama hapo. Hebu kwanza soma hicho alafu tusome hichi kitabu hiki.
Ni kitabu cha Katekisimu ya maswali na majibu.
Soma 44, 144.
Haya, inatokana Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Soma.
Haya, unasema 40?
144.
144.
Soma. Tumeachiwa mwongozo wa Biblia. Biblia peke yake ndiyo inafaa ituongoze, sio vitabu vingine, ama sio ukiingia kwa dhehebu fulani, chunguza vizuri kwanza, ni Biblia inafuatwa ama ni mapokeo ya wanadamu. Hebu soma hicho kitabu.
144 inasema, Nianze hapa juu.
Sawa. Twende.
Kwa nini kutoa mimba ni dhambi?
Nataka tu pale chini, kunywa pombe ama kuvuta sigara.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Sasa hiyo inaitwa katekisimu ya maswali na majibu. Unaweza enda duka ukanunua, sio duka yoyote, unaenda library ya Catholics, mahali wanauza vitabu vya Katoliki, utanunua pale. Hii cha Waislamu unaenda mahali library yao ya Waislamu utazinunua pale, vitabu ziko hapo. Si tutaenda kwa duka yoyote, bookshop yoyote utanunua hizi vitabu, hapana. Kama ni hicho unaenda bookshop ya Catholic unainua. Kama ni ya Waislamu unaenda ya hapo unanunua. Haya, soma. Wanauliza swali sasa hapo.
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Wanasema sio makosa kunywa pombe wala kuvuta sigara.
sigara,
Tuende.
Lakini makosa sana kuvitumia vitu hivyo kupita kiasi.
Sasa wanasema ni makosa tu wakati utatumia kupita Sasa niambie, utaendaje kwa mtu umwambie wacha sigara ama wacha pombe, na wapale wamekuambia sio makosa?
kiasi.
Unaona hautaenda kumwambia.
Umechanganywa.
Haya, soma, chukua Biblia uone kama itaendana na hiyo. Chukua Biblia uone kama itapelekana. Wakorintho wa kwanza mstari wake wa 6 anzia aya ya 9. Sasa hauwezi ukaenda ukahubiria mtu ikiwa wewe ni Wakorintho wa kwanza 6 anzia 9.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Hauwezi.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 8. Au haujui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Sasa Biblia nayo inasema hivi, maana pale tumesema wamesema sio makosa kunywa pombe, kuvuta sigara ama kufanya nini, sio makosa.
Ndio.
Sasa Biblia nayo inasema katika Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 9, hao hamjui wadhalimu hawataurithi.
Aya, msidanganyike.
Twende.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu,
wala waabudu sanamu.
Wale waabudu sanamu. Na wacha niwaambie, unaona msalaba kwa Biblia hiyo ni sanamu, maana hatujaokolewa na bao. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuzi. Imeanza na nini? Neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa swali inafaa ujiulize, neno ni nani? Unarudi wapi? Yohana 1:1. Unasikia pale mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu, akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Kwa hivyo tunaokolewa na nani? Na Yesu, damu yake iliyomwagika pale msalabani. Maana msalaba ni alama ya nini? Ya mauti, ya laana. Sasa Yesu alifanyika nini? Laana. Watu wamemwacha Yesu, wamebaki na laana msalaba. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:18, uko na Biblia, nenda soma hata kama ni ya lugha, utaelewa vizuri sana, maana Biblia iko wazi, haifichi. Inasema wazi na inaongea wazi. Maana kama ingekuwa ni huo msalaba ndio unatuokoa, sio Yesu ndio alikuwa wa kwanza kuwekwa kwa msalaba. Maana ilikuwa ni sheria, ukikosa pale unaangikwa kwa ule msalaba, unauawa. Yule angekuwa wa kwanza kuuawa ni yule anaitwa nani? Hamani ama Naamani. Yule alikuwa anataka asulubishe nani? Mordekai. Huyo ndiye angetuokoa. Kama ingekuwa ni nini?
Ni msalaba.
Sio msalaba ndiye imetuokoa, ni ile damu ya Yesu imemwagika pale msalabani, pale Calvary. Ndio maana maandiko yanasema neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa unafaa ujiulize nguvu ya Mungu hiyo ni nini? Ukisoma tu hiyo Wakorintho wa kwanza 1:18, ukifika pale chini itakuelezea yenyewe nguvu ya Mungu ni nani na siri ya Mungu ni nani. Iko tu hapo. Maana Biblia ni maswali na majibu yenyewe. Ni mtihani ambao unafanya na unapata majibu hapo hapo. Uko andiko gani mtumishi?
Aya, tulikuwa kwa hii andiko inasema msidanganyike.
Aya, twende. Malizia.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wala waabudu sanamu.
Wala waabudu sanamu.
Wala wazinzi.
Wala wazinzi.
Wala wafiranji.
Wala wafiraji.
Wala waliwiti.
Wala walawiti. Hebu simama hapo kidogo sana. Simama tu hapo kidogo. Sasa mimi huwa nashangaa, unaona mwanaume ameoa mwanaume na amefungishwa ndoa ati na pasta ama na padri. Amesoma Biblia gani?
Hakuna Biblia kama hiyo.
Amekusomea Biblia gani? Maana yeye ndiye amewafungisha na anasema ni pasta ama ni padri ama ni nani? Ni askofu. Amekusomea wapi? Maana imesema hapo wafiraji walawiti hawataingia
katika ufalme wa Mungu.
Sasa ni Biblia gani inasomwa? Wacha niwaambie. Unaona kushika tu Biblia hapa haikusaidii, hata shetani anaijua. Ho, usitisha shetani atishindwa shindwa. Shetani wamejadiliana na Yesu kwa maandiko, na kwanza Biblia haikuwa imeandikwa. Maana pale mwanzo amejadiliana paka na nani? Na Eve na Adam. Na Biblia haikuwa imeandikwa. Kwani Musa na Adam nani mkubwa? Si ni Adam?
Ni Adam.
Sasa ni Musa si ndiye amekuja kuandikwa Biblia?
Eh.
Na ukisoma Mwanzo 3 inasema aje? Shetani alienda kwa hivyo akamwambia aje? Ati Mungu alisema aje? Msikule matunda ya wapi? Ya mti ya miti zote. Mwanamke akamwambia aje? Hapana. Alisema tukule matunda yote, lakini wa mti wa katikati tusifanye nini?
Tusiguse ama tukule.
Kwani walikuwa wanasoma wapi na Biblia hii kukua? Haya, Yesu pale na shetani. Shetani anamwambia aje? Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya nini? Haya mawe yawe mkate. Kwani alikuwa anasoma wapi? Si ni Biblia alikuwa anasoma, lakini alikuwa anasoma opposite. Sasa kushika Biblia hapa kama hujaisoma haikusaidii. Ni lazima uisome, uielewe, ndio itakusaidia, ndio itakuwa na nguvu. Lakini usipoisoma hautaelewa.